Bismillahirrahmanirrahim. Abu Said Khudri radhiallahu anhu ameeleza kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, kila moja ya swala tano hufuta madhambi madogo yaliyotangulia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tuchukulie mfano wa mtu anayefanya kazi kiwandani ambako hufanya kazi yenye kumpaka vumbi mwili mzima. Kuna vijito vitano baina ya kiwanda chake na nyumbake, naye hukoga wakati anaporudi nyumbani katika kila kijito. Matokeo ya swala mbili ni kusamehewa kwa baraka ya istighfar na toba iliyomo katika kila swala. Kwa mujibu wa jambo hueleweka vizuri zaidi kwa mfano. Ndio Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ametumia mfano huu kutufahamisha jinsi Allah alivyoweka athari yenye nguvu ya kupata msamaha katika madhambi. Kama tutashindwa kuichukua rehema hii ya Allah, hakika tutakaohasirika ni sisi wenyewe. Kukosa ndio ubinadamu. Tunaweza kutenda matendo mengi yasiyo na idadi ya kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala na tukastahiki ghadhabu zake. Lakini angalia vipi Allah mpenzi wetu alivyo na huruma. Ametuonesha njia ya kupatia rehma na msamaha wake. Ni hasara sana tukishindwa kuitumia nafasi hiyo. Mola wetu anapenda sana kuturehemu kwa sababu ndogo kabisa. Imesemwa ndani ya hadithi kuwa ikiwa mtu analala na nia ya kuamka ili kuswali tahajjud na kwa bahati mbaya asiamke, ijapokuwa alikuwa anafaidi usingizi wake, atapokea malipo kamili ya tahajjud. Rehma za Allah hazina kipimo, na itakuwa hasara sana na mkosi ulioje tusipopata baraka za Allah kutoka kwa mtoaji kama huyo. Ukba bin Amir radhiallahu anhu amesema, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alitujia wakati tumekaa juu ya sufa na akatuuliza iwapo kuna yoyote katika sisi angelipenda kwenda katika soko la Bathan au Akikli alete ngamia wa kike wawili wenye mbegu bora kabisa bila ya kutenda dhambi yoyote au kukata udugu. Tukajibu kuwa kila mmoja wetu atapenda kufanya hivyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kisha akasema kuwa mtu kwenda msikitini na akasoma au kufundisha aya mbili ni bora kuliko ngamia kike wawili, aya tatu ni bora kuliko ngamia kike watatu, na ni hivyo hivyo kusoma na kufundisha aya nne ni bora kushinda ngamia wa kike wanne, pamoja na idadi nyingine kama hiyo. Maelezo: Sufa ni jina la jukwaa moja katika msikiti wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam uliopo Madina. Jukwaa hili lilikuwa lilikaliwa na Waislamu muhajirina maskini waliokuwa wakijulikana kama Ashabu Sufa, yani watu wa Sufa. Idadi ya watu hawa ilifuatana kila wakati. Alama Sayufi radhiallahu anhu aliorodhesha majina yao 101 na vile kuandika kitabu kidogo kinachotegemea kuhusiana na majina yao. Bothan na Akik yalikuwa masoko mawili ya ngamia karibu na Madina, na ngamia huyu hasa jike mwenye nundu aliyenona alikuwa akipendwa sana na Waarabu. Tamko la bila kutenda dhambi lina maana hapa kila kitu chaweza kupatikana bila ya jasho au nguvu au kwa urithi haramu, kupora kinguvu mali ya ndugu aliye karibu au kwa wizi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameondoa uwezekano kwa njia zote hizo. Kupata kitu bila jasho au dhambi ni jambo lipendalo na wote, lakini kujifunza aya chache kuna thamani zaidi kuliko hayo. Ni wazi kuwa achilia mbali ngamia mmoja au wawili, hata kama mtu atapata kumiliki aklim au mabara yote saba, siku moja atalazimika kuyaacha, kama sio leo ni kesho atakapokufa. Lakini ujira wa aya moja ni wa milele. Imepokelewa kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kuacha swala mpaka wakati wake ukapita kisha akalipa kadhaa, ataadhibiwa katika moto kwa kipindi cha hukba moja, na hukba ni miaka 80 na mwaka una siku 360 na kila siku ni sawa na miaka 1000. Maelezo: hukba katika lugha ni muda mrefu. Katika hadithi nyingi hukba imekadiriwa kama isemavyo hadithi, yani miaka mingi 80. Katika Dure Manthur zimepokelewa riwaya nyingi kukadiria muda huo. Saidna Ali radhiallahu anhu alimuuliza Bilal Hijri rahmatullahi alayhi, hukba ni muda gani? Akajibu, hukba ni miaka 80 na kila mwaka una miezi 12 na kila mwezi una siku 30 na kila siku ina ukubwa wa miaka 1000.
Imepokelewa riwaya sahihi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu ikisema kuwa hukba ni kipindi cha miaka 80. Abu Huraira radhiallahu anhu amepokea kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwa hukba ni kipindi cha miaka 80 na kila mwaka una siku 360 na kila siku moja ni sawa na miaka 1000 duniani hapa. Haya pia yamepokelewa na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema, tusiwe na matumaini kuwa huu ni muda mdogo, kwani ni mpaka ipite miaka 28 milioni na laki 8, na hatujui kama kutokana na madhambi mengine muda utaongezeka zaidi. Pia zipo riwaya chache zinazoonyesha kuwa hukba inazidi au kupungua miaka 80. Hata hivyo, kipindi cha miaka 80 kimepokelewa na riwaya nyingi na ndiyo yenye nguvu. Kwa baadhi ya watu inaweza kuwa zaidi na baadhi ya watu inaweza kuwa ndogo. Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna fungu katika Uislamu kwa mtu asiyeswali na hakuna swala kwa asiyekuwa na udhu. Ya pili, Allah hatomjalia mwenye fungu katika Uislamu kama asiye na fungu, na mafungu ya Uislamu ni som, sadaka na swala. Ya tatu, hana dini asiyeswali, na nafasi ya swala katika Uislamu ni kama nafasi ya kichwa katika mwili. Maelezo: wale wasioswali na huku wanajiita Waislamu na kujigamba kuwa ni watetezi wa Uislamu, na wayatafakari maneno haya ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Wanaota ndoto za kufufua mafanikio ya kale ya Uislamu, lakini hawataki kujua ni vipi walivyofanya walioyaleta mafanikio haya katika amali za Kiislamu.